Wanasema mtaani haina mbambamba na haina mbambamba kwelikweli kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, Young Africans akiwa nyumbani kumkaribisha Simba Sports Club ni katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu kwa hivi karibuni Young Africans ni kama vile amekuwa juu zaidi ya Simba mara baada ya kuweza kupata matokeo zaidi ya Simba katika mchezo ule wa shirikisho, lakini pia hata baada ya michezo ile ya ligi kuu kwa msimu ambao umepita. Tumeshuhudia pia mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa msimu huu, mchezo wa Mapinduzi, mchezo wa ngao ya hisani, Young Africans akiondoka na ushindi wa magoli 2-1. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, niko hapa na Gharib Mzinga kwa ajili ya kutupa dodoso mbili tatu kuelekea mchezo huo. Nini anaona kwa jicho la tatu, akiwa ni mmoja wa watangazaji ambao unafahamu vizuri sana. Nikukumbusha kutembelea maduka yale ya Vunja Bei kwa ajili ya kuipatia jezi bora kabisa za msimu, lakini pia bila kusahau kwa ajili ya manukato mazuri, nenda pale kwa Fabolous Perfume, wanapatikana Sinza. Nizungumze na Gharib Mzinga bana, uko vizuri?
Nashukuru alhamdulillah, mambo
Niko vizuri. Mbona kama yeye umepooza na dabi ipo kesho kutwa tu hapa?
hamna, mimi niko madhubuti kabisa, niko kabisa zaidi ya mimi
100%. Nikwambia tunakupa mic hapa sasa hivi bana, mechi yako hiyo tangaza.
ya dabi ya Simba na Yanga, lete maiki.
Ya sasa tangaza.
Natiririka vizuri sana, natiririka vizuri sana. Zamani mimi kuna kazi fulani hivi katika huu uandishi wa habari, nakupa siri. Kuna maeneo huaga sifurahii, umeelewa? Kuna maeneo sifurahii nikipangwa, siwezi kusema ni sehemu gani, ila nikipangwa jukumu, bwana Gharib utafanya kitu fulani, na kuwa sifurahii, na hata kama nafanya nafanya kwa hofu, umeelewa? Hayo yapo hayo maeneo, siwezi kuyaweka wazi, lakini kuna maeneo mengine sijawahi kuogopa, sijawahi kuhofia.
Tena hata iwe saa ngapi?
Hata saa ngapi niamshe fanye iko kitu, mimi nakifanya iko kitu. Miongoni mwa hayo maeneo ni utangazaji. After all, mimi sikuoni, niko kwenye chumba nimejificha, nachoona mimi pale ni feed ile ya kamera, kile nachokiona ndo nachokitangaza. Sasa namhofia nani?
Hakuna.
Kuhofia kamera inawezekana kwa sababu unaona watu wengi wananiangalia sasa hivi. Lakini kuhofia kitu ambacho watu hawakuoni, uko chumbani peke yako na control AC wewe. Sije kuogopa.
Mic yako itangaza. Yaani muda wote wewe unatangaza. Uko tayari?
Mimi niko tayari muda wowote ule. Sio tu mechi hiyo, mechi yoyote ile, yoyote duniani, kwa sababu nishakutana na mechi hadi line up sina. Afu nikaipiga dakika ya kwanza mpaka ya 90 na sina line up na mechi ikaisha.
Wewe.
Zishatokea.
Mechi gani?
Mashindano fulani hivi.
Yaani dakika 90 na line up hauna, ulitangazaje Gharib? Unataka kutupiga za uso.
Ilikuwa sina line up. Nakumbuka ilikuwa mashindano ya Ramadhan Cup. Mwaka jana. Ramadhani mwaka huu si mashindano ya Ramadhan Cup ya kufanyika. Mwaka jana ile ilifanyika Ramadhan Cup. Kuna ndo siku ya kwanza kabisa ndo kupewa timu. Sina nilitangaza, nilikuwa sijawahi kutangaza before, nilikuwa sijawahi kufuatilia mashindano. Kwa mara ya kwanza napewa kutangaza ile timu kupata lineup. Sasa da, changamoto, unahangaika kupata lineup upate, afu naambiwa timu zishaingia kwenye tunnel tayari. Bwana rusha huko, lineup sina, hamna cha lineup hauna. Anza kutangaza. Mimi nikafunga mlango wa gari, mzigo huu hapa, mimi nikaanza kutiririka pale Kariakoo Bazaar, nakumbuka. Kariakoo Bazaar hapa wanacheza na wengine, ilikuwa kama sikosei ni kampuni moja ya maji. Ya walikuwa wanacheza hapo. Sasa ile game mimi nikaanza. Nilikuwa nasema tu wanakwenda Kariakoo Bazaar, wanakwenda Kariakoo Bazaar. Kwenye midfield kashika, sasa wanaanza kutoa majina ya uongo sasa wachezaji. Yaani sio ya uongo kwa maana ya majina yao ya asili, unatoa uongo majina ya kubuni. Au anaonekana kama ana Ronaldo fulani hivi. Umeelewa? Huyu anaonekana kama ana nini? Hiyo unatengeza hiyo. So ni experience ambayo unakuwa nayo. Na kuna siku kaka yangu Idi Salum Kidedea alikuwa anatangaza mechi fulani hivi. Katangaza ile mechi mpaka imeisha. Baada ya mechi kuisha nikampiga simu nikamwambia, bro umeua sana. Akaniambia unaweza kuamini kuwa nimetangaza mechi mpaka first half yote imeisha sina line up. Sometimes kuna baadhi ya mechi, kuna baadhi ya timu zinasumbua kutoa line up. Yaani timu yenyewe haikupi line up.
Lakini kwa sababu labda pengine Simba na Yanga zinakuwa zinafahamika, unajua yule ni mtu fulani, yule ni mtu fulani, pengine hiyo haileti shida.
Yeah, hiyo inafahamika, yeah.
Sawa, tuambie, zimebaki siku chache sana kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo katika mzunguko huu wa kwanza, Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Pressure ya nje tunafahamu sio kwa mashabiki tu, lakini pia nimezungumza pia na mmoja wa watangazaji amesema pressure inakuwa kubwa sana. Yaani maandalizi yanayofanyika kwa wachezaji unaweza ikaweka ni sawa sawa na maandalizi ambayo wanakuwa wanafanya watangazaji. Ni kweli?
Actually kwa sababu ni heavyweight match. Umeelewa? Ndio mechi kubwa zaidi ya nchi.
Simba na Yanga. Ni mechi ambayo inasimamisha taifa. Pengine watu ambao wanazurula mtaani au wanafanya kazi zao na watu ambao wanaangalia, ni wengi zaidi. Umeelewa? Kila rika, kila watu wapo hapo, watu wanaangalia. Wewe mtangazaji inabidi ufanye maandalizi makubwa sana kwa sababu usionekane kuna upande fulani una favor. Umeelewa? Kuna upande fulani una favor, kuna watu utawagawa, watu wako upande huu, kuna upande hivyo, yani mambo yanakuwa yanagawanyika. Ile mechi high table wanakuja watu wengi, sio? Kuna mwaka alikuja hadi marehemu Dr. John Pombe Magufuli, sio? Alikuwa yuko uwanjani, alafu mtangazaji alikuwa Baraka. Baraka alikuwa ajui mwenyewe anasema. Alikuwa ajui kama mwamba yuko pale. Alafu finali anatoa shoti, mwamba huyo hapa. Umeelewa? Unaweza kufikiria hii ni kweli ninachokiona au vipi? Una taarifa, sio? Ni mechi kubwa, mechi ambayo inachukua hisia za watu. Sasa kama inachukua hisia za watu, inatakiwa maandalizi yake yawe makubwa sana. Usiifanye kwa mazoea hiyo mechi. Mimi sijawahi kutangaza, lakini naona atmosphere ya watangazaji wanavyopewa hiyo mechi. Mimi binafsi sijatangaza Simba na Yanga, lakini nimeshatangaza mechi nyingi kubwa kwa muktadha wa Afrika kwa ujumla. Kwa mfano mechi ya Ivory Coast na Cameroon. Yaani mimi kwangu mimi, au sijui kwa sababu tu na passion na African football, kwangu mimi ile ndo mechi kubwa zaidi, Ivory Coast na Cameroon. Kuna mechi nimetangaza pia ya Senegal na Misri. Nimetangaza mechi mbili, nimetangaza finali ya AFCON, nimetangaza Qualify World Cup, home and away zote mbili. Lakini mechi ambayo ni kubwa zaidi kwangu ilikuwa ni kufuzu kwenda kombe la dunia kati ya Kameruni wako nyumbani dhidi ya Ivory Coast. Mechi ya kwanza Ivory Coast ikampiga Kameruni chuma 2. Mechi ya pili enda kucheza chuma 2-1. Mechi ya pili enda kucheza Douala, inaitwa Japoma, ilikuwa Yaounde. Japoma Stadium, uwanja umefurika, full house. Afu ndo timu zinaingia uwanjani. Yaani unashika maiki kwanza, mikono inafanya hivyo. Yaani unaanza kufungua ile, mikono inatetemeka hivi. Yaani unaona una commentate heavyweight nations, mataifa makubwa yamekutana pale. Wewe mwenyewe uko una confidence, lakini muda kwanza tu kuanza kufungua tule opening, mikono inatetemeka. Umeelewa? Lakini utetemeki na mdomo, mdomo unakuwa uko smart, vitu vinanyoka hivi. So maandalizi yangu huwaga nayafanya mechi kama ile kubwa. Maandalizi huwaga nayafanya maybe siku 4-5 nyuma. Mimi na kawaida ya kufanya maandalizi kabla ya kujua hii mechi itanihusu au hainihusu. Nafanya tu maandalizi. Kama hainihusu atafanya mtu mwingine, sawa. Kama naweza kumsupport, naweza kumsupport kwa namna nyingine. Lakini huwaga nafanya hivyo. So hata kwa Simba na Yanga ni mechi pengine sijui, lakini pengine Mungu akipenda ikitokea huko mbele ya safari ndio siku naambiwa nitangaze Simba na Yanga. Hey, naomba kwanza waniambie mwezi mmoja kabla. Hayo maandalizi yake, mimi nifanye maandalizi makubwa kwa sababu ya ukubwa wa mechi. Lakini hata hawa kaka zangu ambao wanafanya hizi mechi, maandalizi wanafanya mapema sana. Sana wanafanya mapema. Kwa mfano mtangazaji wa hii Simba na Yanga inayokuja, tayari ameshapata taarifa na anajua namna ya kuanza kufanya kazi vizuri ya kutafuta mazingira ya kuingia katika mechi. Unamuona ana consult watu, labda anafanya nini, anafanya nini, mradi kutengeneza kitu kizuri ili watu wakifurahie. So hivi ambavyo wanavifanya wao na mimi najifunza. Naona kweli mechi ina pressure. Mimi sijawahi kupewa, maana hapa naweza kusema bwana mimi siogopi, wanipe wewe. Unaweza ukapewa ukasema jamani, naomba hapa mtu mwingine. Ni mechi kubwa, mechi kubwa sana, yeah.
Sawa, kwa makadirio ama kwa vipimo vya kawaida tu ambavyo kila mtu anaweza kutazama, hususani tunaweza kusema mechi tatu zilizopita Young Africans ndio ambaye amekuwa bora zaidi ya Simba kwa maana ya kupata matokeo. Mchezo huu ukilinganisha umetoka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akitolewa, Simba akitinga hatua ya makundi. Nani nafasi zaidi ya kufanya vizuri katika mchezo huu kwa maana ya kupata matokeo?
Mimi naona hamna mahusiano ya moja kwa moja ya hiyo kampeni ya ligi hizo za kimataifa na za humu ndani. Sioni kama kuna mahusiano. Ukiuliza wazee wa zamani huko wanakuambia sijui Simba kuna mwaka sijui ilikuwa nchi gani, sijui ilienda nchi gani, sijui imerudi CCM Kirumba ikapigwa na Yanga. Yanga ambaye alikuwa ndani hapa hapa. Yeah, kwa hiyo sioni uhusiano wa moja kwa moja. Na chokiona ni ligi nyingine ambayo haina advantage kwa Simba, haina advantage kwa Yanga. Ni mashindano mengine. Pengine haya mashindano kwanza ndio yanatoa sports ya kushiriki kwenye hizo mechi za kimataifa, hizo ligi za kimataifa. Kwa hiyo ili ushiriki ligi za kimataifa maana yake ufanye vizuri huko nyumbani. Inawezekana Young Africans kutolewa Champions League labda kumewa frustrate. Lakini Wakija kuharibu mechi ya Simba na Yanga, maana yake nini sasa? Kimataifa mmeshatoka, si ndio inabidi mfanye vizuri kwa mrudi tena, si ndio? Sasa wakipoteza huku maana yake itaenda kuharibia. So naamini namna ambavyo wataandaliwa wachezaji kwamba wana tushapoteza Champions League, tuko kwenye kombe la shirikisho. Kabla kuangalia kombe la shirikisho, hebu tuangalie hii business ambayo iko mbele. Huyu ni mtani. Tunafahamu mtani akikufunga ni zaidi ya lile goli ambalo limeingia uwanjani. Kuna shida ambazo ziko huko nje. Itakuwa ni kidonda ambacho umekiongezea tena ugumu ndani yake. Kwa hiyo tusiangalie kwamba itakuwa imewashusha morale Young Africans au imetolewa Champions League. Tuangalie pia upande wa pili kwamba kutolewa Champions League inaweza kwa sababu ya hii kutaka sana hii mechi, kwamba tukitolewa na huku au tukifungwa na huku itakuwa balaa, hakutokalika, sio? Mashabiki watakuwa wanapeleka pressure sana kwa uongozi wa Young Africans na kwa wachezaji pia. So wanaweza kaichukua hiyo kama sehemu ya kuwaongezea morale kuelekea katika hii mechi. Simba alkadhalika. Wameshashinda kwenye Champions League, wapo kwenye hatua ya makundi. But kitu kikubwa ambacho wanaingia nacho kwenye hii mechi ni confidence. Umeelewa? Wana confidence kwamba wapo kwenye right track, wanashinda tu sasa hivi. Hawaruhusu mabao kizembezembe, sio? Wameruhusu bao moja tu kwenye almost 7 matches. Kuelekea katika hii mechi wataingia na confidence kwamba we can, tunaweza kuwasambaratisha hawa Yanga ambao wanaonekana wenyewe wako frustrated, sio? Huo ni mtazamo ambao watakuwa nao wao. Sasa hiyo confidence inategemea. Confidence inaweza kawafanya mperform vizuri au msiperform, kwa kuwa mmewaandamine wapinzani, mmewa underrate wapinzani, mnaona kwamba hawawezi kutufanya kitu kwa sababu tayari wameshapoteza kwenye kampeni ya kimataifa. Ni mechi nyingine mpya, ni ligi nyingine mpya, tofauti na zile ambazo wamecheza. Huku kuna joto lake, huko kimataifa kuna joto lake. Joto la kimataifa halina nguvu kulinganisha na ile joto la ndani, kwa sababu huku ndo hizi mechi zetu tunazo kimataifa, tumeanza kwenda tu miaka hii ya karibuni. Hapa ndani ndo kwenye mechi zetu za kila siku. Yes, kwa hiyo naamini ni sura nyingine kabisa mchezo, wala hakuna advantage ya Simba kufanya vizuri Champions League, ya Yanga kutokufanya vizuri kuelekea mechi hii.
Sawa, tumeshuhudia kuna bato nyingi sana kwa wachezaji ndani ya uwanja. Tulishuhudia kwa michezo iliyopita Fiston Kalala Mayele pamoja na Henock Inonga Baka. Kuelekea mchezo huu sasa, bato ipi ambayo unatamani sana kuiona? Nitajie bato kama tatu hivi.
Kuna bato kubwa ya hiyo kwanza. Hiyo ni bato ya kipekee sana. Mimi naita Kinshasa Derby. Henock Inonga Baka anatokea Kinshasa, ndo alipozaliwa DRC. Huyu mpinzani wake Fiston Mayele anatokea mji mmoja namba 3 kwa ukubwa pale DRC, unaitwa Mbuji Mai. Mbuji Mai. Mbuji Mai huko akacheza, kuna klabu unajua kwamba Mayele kacheza Simba. Simba Football Club kacheza. Hii si Simba Sports Club ya Tanzania.
Simba au unataka kunichanganya hapo? Mama umesema Simba Football Club.
Football Club inatokea sehemu moja inaitwa Kolwezi kule kule DRC. Kacheza hiyo, ndo baadaye akaenda AS Vita Club. Sasa pale walikuwa wanakutana hawa kwenye dabi yao ya Kinshasa dabi. Dabi ai! Mungu. Dabi ambayo msimu huu tunaweza tukaiona pia kwenye playoff ya Confederation. Kivipi? Kwa sababu Daring Club Motema Pembe wapo wamepangiwa na mshindi kati ya mechi ya AS Vita Club dhidi ya Red Club Kadiogo ile ya Burkina Faso, ambayo mechi yao wao haijachezwa, ni special case kwa sababu Burkina Faso kuna ile chao political issues za kisiasa. Sasa ile mechi yao ya kwanza ilichezwa kule 0-0, ya pili inachezwa kesho, inachezwa hapo Kinshasa. Sasa akishinda Vita Club akishinda anaenda Champions League, akipoteza anakutana na DSMP, dabi ya Kinshasa kwenye playoff. Sijui itakuwaje, sipati picha. Lakini hiyo sasa, hiyo ni mechi ngumu, ni mechi kubwa sana zinapokutana hizo mbili. Inakutana tena hapa. Yaani walikuwa wanakutana kule, wanakutana tena hapa. Kwa hiyo ni bato kubwa sana. Nafikiri tuliona mechi iliyoisha, iliyopita ya mwisho, mechi baada ya kuisha alikuwa anaonyesha ile style ya kutetema, sio na kumpiga piga kuchapa chapa nini, unajua ile. Walikuwa wanaonyesha zile style. So ni sehemu moja hapo. Sehemu ya pili ya bato, sio bato ya kukutana moja kwa moja uwanjani, lakini ni bato ya kushindana ubora. Kila mtu anataka ufadha, kila mtu anataka ufalme katika goalkeeping, katika lango. Djigui Diarra, Aishi Manula, kila mmoja anataka tuzo ya msimu huu. Bahati nzuri wote wameanza vizuri. Msimu uliopita Manula kwanza vizuri, lakini baada ya kupoteza tuzo yake ambayo kachukua takriban misimu 6 hapo mitano iliyopita, anataka kurejesha tena ile tuzo yake. Ukiangalia Manula mchunguze, goli likiingia wavuni kwake Anakasirika sana. Umeona? Yaani anakasirika. Inakuwaje? Lakini Djigui Diarra the same. Naye anaumia, tofauti tu kwamba Djigui Diarra na Manula kacheza mechi nyingi kuliko Diarra. Sababu Diarra kuna mechi kacheza na Mshery, wamebadilishana. Mshery kuna mechi kadaka takriban mbili kama nakumbuka vizuri. Sasa hapa Diarra anataka ku maintain performance, achukue tena hii tuzo. Aishi Manula anataka kuirejesha tena tuzo. Anataka kuwaonesha Watanzania kwamba mimi ndo Tanzania one. Kwa naanza ufalme kwenye national level na kuja kwenye club level. Anataka kufanya hivyo. So ni sehemu nyingine ambayo kuna battle. Battle la tatu kwenye safu ya kiungo. Obvious, huwezi kuzungumzia mpira wa miguu afu usizungumzie safu ya kiungo. Kutakuwa kuna battle kubwa sana. Clatous Chota Chama. Sawa. Clatous Chota Chama, upande wa pili kuna Khalid Aucho, kwa sababu atakuwa anakutana mara kwa mara. Khalid Aucho defensive midfielder, Clatous Chota Chama attacking midfielder. Mfumo wa Juma Mgunda nimeuona katika mechi hii ya mwisho ambayo amecheza na Primeiro de Agosto, alikuwa anamtumia Chama kama inside left ambaye automatic anakutana na kiungo ukabaji wa upande wa pili, ama kiungo tu kwenye double pivot, huyu Khalid Aucho akicheza atakutana naye. Kwa hiyo kuna battle hapo ya Kiganda na ya Kizambia. Sio hiyo battle atakuja kuiamua Micho Milutin Sredojevic, kwa sababu Micho ni head coach sasa hivi wa Uganda, The Cranes, alikuwa head coach wa Chipolopolo, na leo asubuhi nilipata nafasi ya kuongea naye baadhi ya vitu, akaniambia atakuwepo Jumapili Benjamin Mkapa kuangalia hiyo mechi, akuja kuangalia vijana wake. Unajua ana kampeni ya AFCON na vitu kama hivyo. Kuna wachezaji pale wa Kiganda wapo kwenye hizi timu. Kwa hiyo anakuja kuangalia vijana wake ambao watakuwa pale uwanjani. So nafikiri ni Khalid Aucho ndo Mganda ambaye yupo kwenye hii mechi, si ndio? Kwa hiyo anakuja kumwangalia Khalid, alafu wakati Khalid anacheza anamuona mchezaji wake wa zamani Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo naiangalia. Lakini umeniambia hizo tu mbili, hizo tatu.
Unaweza kuongeza pia Ghalib, kama ipo bato nyingine tuweke.
Nayoweza kuongeza nyingine, kuna battle ya Fiston Mayele na Moses Phiri. Wananikosha sana watu. Wananikosha sana.
Na hapo ndio ule mzizi utaenda kukamalizika. Maana kumekuwa kwa pia kuna mijadala, watu wanasema Moses Phiri, Fiston kama Mayele, kila mtu anavutia kwake.
Actually, msimu mechi ya kwanza hakuwepo huyu Moses Phiri. Hakuwepo kabisa kwenye mpango wa mechi. Zoran Maki alimwambia kaa juu angalia. Da. Yule bwana alianza kupata nafasi sasa, kaonesha kaonesha kaonesha, finally mwamba huyo hapa. Sasa wanakutana na Fiston Mayele ambaye naye yupo kwenye form. Mayele anafunga bwana. Mayele anafunga. Kuna muda anapata wakati mgumu sana kuamini kama Mayele anaweza kusalia Young Africans kwa msimu mingine ijayo mbele, kwa sababu kuna timu nyingi sana ambazo ni giant. Hii performance ya Mayele sio ya kawaida. Wanaweza kumchukua kwa kulipa fedha nyingi sana Young Africans. Kama yenyewe Yanga watakuwa wameridhia, wanaweza kumchukua. Lakini Fiston Mayele na taifa lake ambalo analichezea, bahati nzuri taifa linamuuza pia DRC. Wachezaji wengi wa DRC wamekuwa wakienda huko Northern Africa, wanaenda kucheza huko. Kuna sasa tusianze kutaja majina, kuna wengi sana. Ingawa wengine walifeli, kina Jean Marcus alitoa alienda Arabuni akafeli, kina Yannick Bangala alienda kule akafeli pia akarudi, kuna Vini Kombe Bongonga yuko Etoile du Sahel na wengine wengi. Lakini hii kwenye kesi ya Fiston Mayele, performance ambayo anaionyesha outstanding kwenye level ya club, I mean ya ligi ya ndani, kwenye level ya national team, I mean kwenye level ya Champions League amefanya vizuri, kafunga takriban goli 7, si ndio? Goli 7 ambazo amezifunga sio kitu kidogo ujue. Sio kitu kidogo. Mechi 4 kashindwa kuscore kwenye mechi moja tu. Tena mechi tuliiona mazingira yake. So, watu wanaona huko nje. Sasa huu wasifu wake ambao uko nao ndo mchezaji ambaye ataangaliwa zaidi katika hiyo dabi. Yaani wale walinzi. Yes, labda tu utofauti utakujia sasa hivi Joash Onyango amerudi kwenye kikosi. Anacheza na Henock Inonga. Na tunakumbuka partnership ya Onyango na Henock wanapokutana na Fiston
Ile ya ngao ya hisani alikuwa Ouattara.
Mohamed Ouattara. Ile haikulipa. Akawa anapita tu katikati yao anawasanua tu aenda anaweka kamba pale. Kama muda ungekuwa unaongezwa tena angefunga na nyingine. Umeelewa? Lakini Joash Onyango kwenye ile mechi iliyopita nyuma yake tena alifanya business nzuri sana dhidi ya huyo. Sawa? Alimzuia sana sana Fiston Mayele. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya battle ambayo natarajia kwenda kuiona. Kwa upande wa Moses Phiri, Moses Phiri anajua boli sana. Anajua sana boli, anajua sana. Moses bwana anafunga magoli magumu. Sawa? Sometimes sio magoli ya kistriker.
Umeelewa? Striker ungetarajia kuona ndani ya pochi, ana press, anafunga, ana drive sana, anakokota sana. Moses Phiri yeye anafunga magoli magumu, magoli ya namba 10. Sasa mshikaji typical namba 10 anavyoonekana kwa aina yake ya kiuchezaji. Sio typical standing striker. Ni mchezaji ambaye anacheza kama namba 10 kwa kaliba yake ya kiuchezaji, tactical discipline. But ukiangalia aina ya magoli ambayo anafunga ni magoli ya uwezo sana. Umeelewa? Yaani magoli ya uwezo binafsi ambayo jitihada binafsi na uthubutu na jicho zuri la kufunga. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kwa baadhi ya watu tukawa tunapiga story, nawaambia Moses Phiri ana mguu wa Chama. Sawa? Ana mguu wa Chama, ana jicho zuri sana. Yaani ana jicho zuri la kuamua jambo ambalo wengi mnafikiria tofauti, yeye akalifanya kwenye mazingira tofauti. Wewe angalia lile goli alilofunga KMC. Kuna goli hapa kafunga la ligi, kaeka tu mpira hivi umekuja, kaukusanya kaweka mguu wa kushoto hivi, sikumbuki mechi gani ile. Kaeka mguu wa kushoto afa kanyoshe, ngoma ikaenda kama fimbo hivi, ngoma ikaenda, Baraka asema fimbo ya Musa. Ukaenda mpira kaingia hivi moja kwa moja. Kuna hiyo game ya kimataifa, lile goli dhidi ya Primeiro de Agosto. Angalia lile goli, kareceive na mguu wa kushoto pop, kaseti na mguu wa kulia, kaona kuna space ya kusukuma walau mara moja, kasukuma afa akapiga, sio shoot tulienda golini. Kapiga kwenye first angle, kapiga chini kaiburuza. Mali imeingia, mtu angeweza kufikiria labda atapiga mji shoot pale golikipa aruke wapi. Kapiga kwenye engo ngumu, golikipa hawezi kufuata. Ndio mambo ya Chama. Chama wala apigi mishuti. Ya, mishuti ya anapiga kwenye engo ambayo anaamini golikipa hawezi kufuata huo mpira. So ni wachezaji wawili ambao pengine huenda wanaweza kaamua hiyo mechi, lakini mimi naogopa. Nikiliona lile nani lile Mayele naogopa, lakini the same apply nikiliona lile Lifili, naogopa sana.
Unaogopa sana.
Naogopa.
Sawa, mimi na mimi pia nitakutafuta baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 23 Jumapili. Nitakutafuta tuzungumze bato ipi imelipa. Umezungumza ya Moses Phiri pamoja na Fiston Kalala Mayele, umeitaja pia Djigui Diarra pamoja na Aishi Salum Manula, umemtaja pia Clatous Chama pamoja na Khalid Aucho.
Clatous Chama, Khalid Aucho.
Nitakutafuta tuzungumze ipi imelipa sana, lakini pia mtazamaji wa Mpenja TV una fursa ya kuweza kusema ipi bato ambao unaisubiri kuiona katika siku hiyo ya dabi tarehe 23, kama ambavyo Gharib Mzinga ameweza kuzungumza. Hata mimi pia kuna bato zangu ambazo natamani kuziona bana. Kabla sijakuaga nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security, wanafanya kuwa imara sana ulinzi masaa 24, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Mpaka kufika hapo niseme sina la ziada, tusubiri dabi sasa. Latifa, nipo na Albert Mringo, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!